Na usalama, na afisa usalama, dasi na mkurugenzi pale mkaribishwa katika ile kikao. Kama mahusiano hayo hayapo na vyombo vingine, mtu atakufuru. Kama mahusiano hayo hayapo, mnapigana vijembe na kila kitu. Ajenda kubwa itakuwa ni ajenda ya kumalizana. Mmejadili mkitoka jambo, anasema bwana DC kasema hivi. Wewe DC umepanga mpango wako kusimamia wilaya yako, kesho tusikia habari zimeshavuja na maana mpango wote umeharibika. Na bahati mbaya siri zikivuja unahatarisha maisha ya watu wengine. Umepanga mpango, mjadala mfano wa jambo fulani, alafu mtu anatoa siri, mtu fulani ndio aliyosema hivi, aliyokusababishia wewe. Umehatarisha maisha ya mtu huyo, ambayo japokuwa kikao mnapokuwa baadaye, hata mkibishana, hata mkitofautiana kwa mawazo, lakini mwisho wa siku mnakuja na ajenda ya pamoja, ninyi mmekubaliana. Sasa mtu mmoja akitoka kwenye kikao akisema wenzangu walisema hivi lakini mimi sikukubaliana na hili, basi mtu huyo manake hafai kuwa kiongozi.